Shukran kwa Mheshimiwa Jalango kwa hii opportunity yenye ameweza kupatia mayouth, na hii inaweza kuwa a good example as a leader. Tunataka viongozi wengi wa chip in waige mfano, and it's good now that we can able to expose the talent of young youths.
Kwa majina ni Chef Santi kutoka Langata constituency, na tuko hapa kwa mpangilio ya Jalango Super League, na tumefurahia Mheshimiwa Jalango kwa kutuletea hii league. Vijana wetu at least mambo ya crimes itaisha, mambo ya drugs, na vijana wetu waendelee kukuza talanta.
Kitu cha kwanza ni kushukuru sana Jalango kwa kujitokeza na kupatia vijana hiyo opportunity ya kucheza ball through Jalango Super League. Mimi nimecheza ball sana, nikakuwa coach, nikakuwa player, but miaka zangu zikafika nikaiacha. But ku give back, tukafikiri njia gani za give back vijana na through sports. Na sasa hii hataki kucheza tu ligi, ni empowerment through sports. So through hii kila team ya kila ward kuna venye watasaidika kupata shughuli yenye atakuwa anapata kitu yao kupeleka home.
Ukiangalia hizi timu ziko hapa zote zinajiweza, zote zinacheza ligi, zinacheza county league, lakini hatuna do ya kuregister, hatuwezi jifund kwenda games away, hatuna equipments. Lakini vile mheshimiwa amesema atatuletea equipments na ataangalia logistics ya kwenda away. Hii ni pilot project, si tunafurahia, tunataka kuenjoy hii kitu, tutaicheza fiti. And then issue ya kitu kingine inatusumbua kama hii area, unapata kuna ma institution ziko na ma team, ziko na ma field. Tunataka kama mheshimiwa anaweza enda kuongea na wao. Unapata kama Akiba hapa kuna shule hapa Muslim Girls. Unapata kama hapa Wilson kuna prison hapa nyuma. Unapata kama Jua Kali FC kuna pale College of Insurance. Unapata kama team boda boda hapa Poison FC iko, kuna kiwanja pale Tuk. Ni vitu zinaweza, lakini sasa ni kutuandikia tu barua, tunaenda pale tuna train fiti, games zinaendelea. Saa hii sasa unapata vijana watakuwa idle mtaa. Hizi mambo ya kula madre zitakuwa zimepungua. Vijana watakuwa busy kila weekend. Na tutapiga shughuli. Tutapiga shughuli. Talent iko.
So my name is Margaret. I come from High Rise Ward. So today we are here for the Jalango Super League Cup competition. And I'm the SG of the committee team and also representing the gender. It's not that the gender is not represented. They are here, but just in scars. But we're working hard to ensure that more ladies and more women are empowered in this as much as sports is concerned. So today we listened to one of the KF leaders, and he mentioned that the ladies team might be reaching World Cup earlier than the men team.
Yes, kwa majina ni Youth President Miano, President wa vijana. Leo tuko hapa Langata tunaangalia about hii Premier, hii ligi ya Langata. Nashukuru sana Mheshimiwa Jalango kuleta wachezaji na makocha wote na officials wote pamoja wa football. Hii ni jambo la muhimu sana na tuna congratulate the first MP in Kenya kuleta something like that. Mwenyezi Mungu ambariki na tuzidi hivyo hivyo.
So kwa majina naitwa Michael Wanjohi, mimi ndio chairman wa Sports Committee, na mpango ambao tumekuwa nao leo ni mpango wa kupangilia tournament, Premier League ambao tunaianzisha inaitwa Jalango Super League. The reason why tumekuja na Jalango Super League ni kwa sababu tumekuwa tukitaka kufanya vitu tofauti na watu wengine. Ukiangalia kitu kama tournament ni kitu ambayo inachezwa siku moja ama mbili and then baadaye inaisha and then vitu tu zinaendelea tu kama kawaida. But lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba tunanurture hizo talanta ili tunapatia vijana wakati mzuri wa kuweza kucheza mpira na pia kureduce other things like crime, kwa sababu mara mingi vijana wakati wako idle inafanya wanajihusisha katika hizo mambo na crime. So hii Jalango Super League itasaidia sana na pia kukuza zile talanta ambapo ziko. Ukiangalia mara mingi zile talanta ziko hapa mtaa, wakati mwingi wasipoona kitu kama hii ambayo inaweza waweka busy na pia inaweza wapatia hopes, kwa sababu tutakuwa tukijaribu kujumuisha kila mtu. Tumejumuisha watu wa FKL na pia watu wengine ambao tunataka kuwaleta on board ili waweze kuona kama kuna zile talanta, kama kuna wale watu wako na hizo talanta na vile jinsi wanaweza wasaidia. Yeah.